Tena katika kipindi cha Kurasa za Msemaji, kipindi ambacho kinakujia kutoka katika kurasa rasmi za mitandao ya kijamii ya msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi, ambazo ni Facebook, Twitter na Instagram. Leo tunayo posti yake kutoka katika ukurasa wake wa Facebook. Ni kuhusu kile ambacho aliposti yeye siku ya Jumatatu tarehe 9 Disemba mwaka huu 2019, ambayo ilikuwa ni siku ya uhuru iliyofanyika kule jiji la Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba. Kilichoongelewa zaidi hapa ni kuhusu jarida la nchi yetu. Wengi waliuliza na wengi wanatamani kupata hilo jarida. Wakauliza kwamba linaweza kupatikanaje, lakini majibu nitakusomea hapa hapa na comments zako kuhusiana na jarida hilo. Jarida hilo limesheheni mambo mbalimbali ambayo yanatekelezwa na serikali ya awamu ya tano ndani ya miaka hii minne ya uongozi wa Rais John Pombe Magufuli. Kuna masuala mbalimbali yakiwemo masuala ya afya, kuna upatikanaji wa maji safi na salama, masuala ya usafiri, masuala ya elimu kutoka katika sekta au taasisi na wizara mbalimbali. Kile ambacho alikiposti msemaji mkuu wa serikali katika ukurasa wake wa Facebook, anasema kwamba viongozi mbalimbali wakiwa na jarida la nchi yetu linalochapishwa na ofisi yangu. Huyo ni msemaji mkuu wa serikali. Linaloeleza kwa kina mafanikio katika miaka minne ya serikali ya awamu ya tano. Leo wakati wa maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru kwenye uwanja wa CCM Kirumba, Mwanza. Hiyo ilikuwa ni siku ya Jumatatu ambapo ilifanyika sherehe za uhuru wa miaka 58 huko Mwanza CCM Kirumba, ndipo viongozi mbalimbali walipokea au walipewa hilo jarida la nchi yetu. Lakini hapa wengi wameuliza kwamba hilo jarida linapatikanaje, wengine wakidhani kwamba hili jarida ni la au ni mahususi kwa viongozi peke yake, lakini jibu ni kwamba si hivyo. Na hapa nitakusomea kile alichowajibu msemaji mkuu wa serikali kuhusu upatikanaji wa jarida hilo. Hili jarida ni la kila mwananchi, ni la kwangu na kwako pia. Naanza naye Vani Pembe Faki anasema kazi nzuri sana, lakini nakuomba watendaji wote wa vijijini waweze patiwa jarida hilo ili liweze fika kwa wananchi kwa wepesi zaidi. Joji Medeni kati ya wale ambao wameuliza kuhusu kupatikana kwa jarida hilo. Joji Medee, kaa mkao wa kula hapa, nitakwambia alichojibu msemaji mkuu wa serikali. Mteule Gosbert Kahale naye anauliza, anasema sisi wananchi tunapataje? Na Mtina Mwakalunde naye yuko katika kundi hilo la kuuliza. Mwingine alouliza kuhusu upatikanaji wa jarida ni Ellen Nyanga, ameandika hilo jarida linapatikanaje nasi tulipate au ni maalum kwa ajili ya viongozi nasi tuhitaji if possible mkuu. Ellen Nyanga ni kwamba hilo jarida si kwa ajili ya viongozi pekee, ni kwa ajili ya kila Mtanzania. Lakini msemaji mkuu wa serikali hapa amekujibu Ellen Nyanga, amesema amekutaja akasema, Ellen Nyanga, ofisi za maelezo Dodoma au Dar es Salaam unapata nakala. Na hapa ukamjibu ukasema msemaji mkuu wa serikali, okay, shukran kwa ushirikiano. Msemaji mkuu wa serikali hapa anatoa shukrani kwa wote, anasema kwamba asante sana kwa maoni, ofisi yangu inawashukuru sana. Clemence Kwai akamalizia akasema pamoja sana mkuu Abbasi. Hayo yalikuwa ni maoni yako kulingana na kile alichokiposti msemaji mkuu wa serikali kuhusu jarida la nchi yetu. Amesema kwamba msemaji wa serikali kwamba hilo jarida kwa wale wote ambao wanahitaji, pengine hata ambao hawakuandika katika mtandao huu wa Facebook kwamba hilo jarida watalipataje. Amesema kwamba ni jiji la Dodoma na jiji la Dar es Salaam. Lakini utajiuliza labda kama wewe ufahamu hizo ofisi ziko maeneo gani. Kwa upande wa jiji la Dodoma, ofisi hizi zinapatikana mtaa wa Windini, jengo la PSSSF. Zamani ilikuwa ni LAPF, lakini sasa hivi imebadilika na ni PSSSF. Utakuja na kupata nakala hiyo bure kabisa. Na kwa wale ambao wako jijini Dar es Salaam, Ofisi ziko katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Mwalimu Nyerere, ghorofa ya pili. Mtazamaji wa Maelezo TV, mpaka nukta hiyo sina tena la ziada, na kusihi uendelee kuangalia Maelezo TV na kuendelea kutembelea mitandao rasmi ya kijamii ya msemaji mkuu wa serikali ikiwemo Facebook, Twitter na Instagram. Na kutakia weekend njema. Mimi ni Adelina John Bosco.